Uchaguzi hapo mwakani Mungu akitujalia, kwa taifa hili tuna uchaguzi kwanza mwaka huu serikali za mitaa 2024, lakini mwaka ujao 2025 tunategemea kuwa na uchaguzi wa kitaifa, uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na taifa na rais. Kwa hivyo ninatoa wito kwamba wachungaji, watumishi wa Mungu katika level zote tutumie lugha za staha katika kuwaandaa na kuwaleta Watanzania, maana nchi yetu hii ni yetu sote. Ikiharibika nchi hii, maanake hata makanisa, misikiti na mahekalu watu hawatakuwa na uhuru wa kwenda huko kuabudu. Kwa hiyo fahari ya nchi hii ni amani.
Watu watumishi wa Mungu kuingilia upande wa siasa, niwakumbushe tu kwamba wanasahau eneo lao. Mtumishi wa Mungu huwa ni baba, na kama ni baba, kazi yetu ni kuomba na ushauri mzuri ambao kuelekeza watu wafanye vizuri ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu huwa linaonyesha njia. Na tunapohama kwa watumishi tena kwenda upande mwingine, tunasahau maeneo yetu yanayotuhusu.
Mtumishi wa Mungu yoyote, wito wangu aiombee serikali, asijiingize kwenye kutumika. Kama anaingia kwenye nyadhifa, basi aingie kwenye nyadhifa ijulikane, lakini asitumike kama lango la kutumika tofauti na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema hata serikali inayoongoza inatoka mbinguni pia. Huwezi kuwa kiongozi pasipo Mungu kuweka mkono wake. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba mkono wa Mungu upo, na ndio maana amani ipo katika nchi za Tanzania, kwa sababu watu wote wanaoiombea nchi wanasababisha nchi iwe na amani sana.
Niwakumbushe viongozi wenzangu wa dini, tukumbuke Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kuiombea mara kwa mara, kwa sababu ameonyesha ushirikiano wa moja kwa moja na vyombo vya dini. Anatupenda sana viongozi wa dini, hata hakuna kazi yoyote au mikutano wanaweza akafanya serikalini bila kutuhusisha sisi viongozi wa dini. Jambo kubwa liko mbele yetu ni uchaguzi mkuu. Kwanza uchaguzi wa TAMISEMI, tuna ratiba hiyo, tunauombea huo uongozi, I mean uchaguzi, alafu na uchaguzi mkuu 2025. Mungu atuletee viongozi wazuri wenye hofu ya Mungu watakaoliongoza taifa letu na kuendeleza amani, na zaidi sana muungano wetu. Kila kiongozi anayeingia angalie kulinda na kutetea muungano, lakini pia katiba ya nchi yetu, ili watu wawe na amani, kwa sababu haki itatendeka na Watanzania tutaendeleza umoja wetu wa Mtanzania. Tusingependa waingie viongozi wa kutugawa na kusababisha vita na mafarakano. Hayo ndio kazi yetu sisi viongozi wa dini, na hatungoji kuombwa na serikali kwamba tunaomba viongozi wa dini mtuombee, tunaomba muombe. Sisi sasa hivi tumeshatambua ni wabia wa serikali, tunaandaa wenyewe ratiba za maombi, tunaiombea serikali yetu, tunaombea na viongozi wetu bila kusimamiwa wala bila